Serikali ya Tanzania imekabidhi Malaysia kipande cha bawa la ndege ili kilichookotwa na wavuvi eneo la Kojani kisiwani Pemba Juni 20 na mwaka huu, ambalo linaaminika kuwa ni kutoka kwenye ndege ya Malaysia iliyopotea miaka 2 iliyopita. Hafla ya makabidhiano hayo yamefanyika makao makuu ya mamlaka ya usafiri wa ndege jijini Dar es Salaam na kati ya katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho na balozi wa Australia kwa eneo la Afrika Mashariki John Feakes. Uchunguzi wa mabaki ya ndege ya Malaysia MH370 iliyopotea mwaka 2014 na kupoteza zaidi ya abiria 274 wakati ikitokea jijini Kuala Lumpur kuelekea Beijing, China, unafanyika nchini Australia.
Na mamlaka yetu ilipata taarifa ikatuma wachunguzi wetu, kwani tuna kitengo cha uchunguzi pale wizarani cha uchunguzi wa ajali za ndege. Walikwenda Kojani Pemba, wakaona kile kipande, wakachukua picha, lakini kwa vile waligundua kwamba katika nchi yetu hatujawahi kupata ajali ya ndege kubwa kiasi hicho, maana ilionekana kama kile kipande kinawezekana kinatoka na ndege ya Boeing 777. Sasa ajali ambayo imetokea hivi karibuni inayohusiana na ndege kubwa kiasi hicho ni hiyo ambayo ilitokea tarehe 8 Machi mwaka 2014.
Authorities so quickly. And we're deeply grateful to him, as we are to you, Captain, and to the broader Tanzanian government. It's too early to assess the implications of the find of this piece of wreckage, but I think we all hope that it will shed some light on what happened to MH370.
I'd like to ask the Tanzanian public that kindly look out along the seashores if you find other pieces of debris, because we believe that some more may be washed towards this.
Na mtazamaji.